Maana tumekuona Bwana. Yesu tumekuona. Oh, asante sana. Asante Bwana. Oh, ribosaka rabasaka rikasaka rabosi. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Shangilia Yesu. Piga makofi, makofi, makofi. Shangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mahali ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mbona unasikia kwenyewe? Ninawasalimu katika jina la Yesu. Sasa hivi bado ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Ninamshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa katika jioni hii ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Namshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake zinadumu vizazi hata vizazi kwa wale wanaomcha. Sema amina. Tumejifunza tokea juzi mpaka leo ni siku ya nne. Mwambie mwenzako leo ni siku ya nne. Je, tunaendelea mapigo yale matatu matatu. Lakini leo tutaendelea na mapigo yanayohusu huduma, alafu tutaendelea huko mbele. Kuna vitu vingine vinavyofuata, kwa sababu tunapoanza tunaanza ili mioyo yetu ifunguke na masikio yetu yafunguke na macho yetu yafunguke na mioyo yetu ipate kumtazama Bwana na moyo wa Bwana upate kutuelekea sisi. Ndicho kitu tunachokitafuta. Ukae makini sana katika hizi siku chache ambazo umepewa. Ni chache, lakini kwa Mungu ni nyingi, kwa sababu kile ambacho atakipanda ndani ya moyo wako ni sawasawa na vile uchimba dhahabu, almasi na madini ya kila aina. Maana yake wao wanafuata mkondo. Hata sisi lazima tuwe na mkondo. Tusipokuwa na mkondo hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu hata sisi sasa hivi ndio tunaanza kuingia kwenye mashimo sasa, ili tukatafute vitu vilivyojificha huko ndani ya mashimo. Bahati sasa kwa kwetu vya kwetu sisi vinatoka katika ufalme wa Mungu, vinatoka katika Roho, alafu vinaingia katika mioyo yetu. Sema amina. Kwa hiyo kila mmoja uandae moyo wake sawasawa, ili Mungu apate kufanya jambo jipya, kwa sababu kwa kweli hakuna jambo jipya isipokuwa tu Mungu anaposema neno lolote lile, hata kama ni lile ambalo umelizoea, lakini lazima liwe ni jipya, kwa sababu linakuja katika ulimwengu mwingine ambao sio huu tunaoishi. Maana kuna vitu vya ulimwengu huu tunaoishi na kuna vitu ambavyo sio vya ulimwengu huu tunaoishi. Lakini ili vile ambavyo tunavisikia ambavyo sio vya ulimwengu huu ndivyo Mungu anavyotaka tuviishi. Maana yake tuishi kwa kulifuata neno lake, tuishi kwa kulitumainia neno lake, tuishi kwa sababu neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu na mwanga unaotumulikia mahali popote tunapotembea.
Mambo tuliyojifunza ni mengi, lakini ni machache bado, kwa sababu safari bado tunayo. Na kama safari tunayo, usikubali kupitwa. Fahamu zako zisiwe zinachuja mbu, zinameza ngamia. Jaribu kukaa rohoni ili kinachokuja cha kiroho kipate nafasi. Na ndio maana nikasema jana tunahitaji kupata mawasiliano ya kiroho, kwamba huduma nzima ya JBF kila mahali alipo yule ni ndugu yako. Na maana mawasiliano lazima yawepo, hata kama hamjajuana katika sura, lakini katika roho muwe mnajuana, kwa sababu kama sisi wote ni wa baba mmoja, kwa nini tusijuane? Na kwa nini roho zetu zisiwasiliane? Kwa sababu Yesu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Kama sisi wote tunashiriki kile chakula, lazima tujue kabisa kwamba kama vile dini leo wakifundisha Jumapili somo moja, ulimwengu mzima dini hiyo inafundisha somo hilo ulimwengu mzima. Kwa nini sisi tusiwasiliane katika roho? Na ndio maana nikawaambia kwamba mimi nilianza kuwafundisha kabla sijafika mahali hapa. Ninaweza kwenda tu na yale ambayo nilikuwa ninawafundisha wakati niko kule nyumbani kwangu, na nikakwambia mafunuo yaliyokuwa yanaonekana hapa, yani yale ambayo nilikuwa ninayaona tu kabla sijafika mahali hapa, na ninajua kitakachoendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu analeta majibu. Jitahidi sana kuandaa moyo wako vizuri. Inueni mioyo. Mnapoinua mioyo yenu, Mungu naye atainua moyo wake kwa ajili yako. Kwa hiyo ninataka kuongea juu ya huduma tano zile ambazo Mungu ameziacha. Na hizo huduma zinapokosekana katika kanisa, ndio kanisa linapooza. Kanisa limepooza kwa sababu huduma tano hazipo. Potelea mbali, mnaweza kabisa mkaweka utaratibu wenu, lakini lazima misingi ya mitume na manabii iwepo. Yesu alipoondoka akasema ametwaa mateka, akawaacha mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Akasema hayo yote ni kwa ajili ya kulikamilisha kanisa. Sasa nataka ujiulize, kama hizo huduma tano hazipo, kinaweza kikakamilika kitu kweli? Kinaweza kikakamilikaje kama huduma tano hazipo? Na hasa wanachagua kwamba tunataka wainjilisti na wachungaji tu, na hao walimu na hao walimu wenyewe ni walimu wa maandiko, sio walimu wa roho. Unajua kuna walimu wa roho na walimu wa maandiko, kwa sababu mwalimu wa maandiko anaweza kukuandalia somo mpaka miezi mitatu mpaka sita, bado analitafakari tu, yani kutafuta mbinu za kumfundisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiria, kama mimi Mungu ameniambia sikukutuma ukafundishe Biblia. Hivi sio umenielewa hapo? Unajua maana yake aliposema sikukutuma ukafundishe Biblia, maana yake ameniambia sikukutuma ukafundishe maandiko. Yaani ndio maana yake. Sio kwamba ile Biblia anaikataa. Ile Biblia mle ndani si maneno ya kwake. Sasa kama ni maneno ya kwake, maana yake hawezi kujikataa, isipokuwa alichokuwa anataka niambie, wewe sikutaka ukafundishe maandiko, nikataka ukafundishe ufunuo wa Roho. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu yupo, unaanza kuhangaika nini? Unaanza kusumbuka nini? Maana palipokuwa na Roho wa Mungu, hapo pana uhuru. Maana yake sisi tunakuwa na uhuru.
Tunaweza kujipeleka. Maana Yesu amesema kama Baba alivyonipeleka na mimi nawapeleka hivi hivi. Ukiona mtu anasema hakuna mafunuo wala hakuna maono, huyu achana naye, wala usifuatilizie, kwa sababu kama hakuna mafunuo, kama hakuna maono, hilo kanisa limekufa, lakini linaonyesha kama liko hai. Na kama ni hivyo, basi makanisa mengi yamekufa, lakini katika mwili yanaonyesha kwamba yako hai. Na ukitaka kwamba yanajua yako hai, Yesu mwenyewe alisema maandiko yanaua, lakini roho inahuisha. Sasa kama unakataa wale ambao Mungu aliwaweka kama nguzo katika kanisa, halafu ukachukua wale ambao sio nguzo, wewe unafikiri unategemea hilo jengo litakuwa ni jengo la namna gani? Hebu jiulize, hilo jengo litakuwa ni jengo la namna gani? Na ndio maana sisi, yaani manabii na mitume ni kipaumbele kweli, kwa sababu ili ujenge msingi uliokuwa imara, lazima mtume awepo, lazima nabii awepo, lazima mwalimu awepo, lazima mwinjilisti awepo. Yaani zile huduma tano lazima zifanye kazi. Halafu karama za Mungu zinaachiliwa. Kila mwenye karama yake itende kazi kama vile jinsi inavyotakiwa, kwa sababu hivyo vyote ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwamba kanisa halijengwi na mchungaji tu, kanisa halijengwi na mtume tu, kanisa halijengwi na nabii tu, kanisa linajengwa na huduma tano. Kama zile huduma tano hazipo, maana yake hakuna kanisa, na hiyo kanisa limekufa. Ngoja nikwambie, sisi majirani zetu wanatulau kweli. Wanaona Tanzania wana maombi tu, lakini hawana neno. Wana nini? Wana maombi tu. Yaani kwa kuomba. Hakuna nchi inayoomba kama hii. Yaani kuomba, kwa kuomba tu. Yaani inaombwa. Yaani hiyo sio siri. Lakini tatizo linakuwa kwenye neno. Na kwenye neno linakataa kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki ufunuo. Saa nyingine unaweza kuwakuta hata hao manabii wenyewe wanataka kusimama wenyewe tu. Hawawezi kuwapa wengine washarika wale ambao wana uwezo kuwapa nafasi. Kwa sababu lazima wale wenye uwezo wapewe nafasi ili kuwapima. Kwa sababu ukitaka kumpima mtu lazima umpe nafasi alafu umsikilize. Usipompa nafasi maana yake utajuaje? Umpe nafasi alafu mwambie sema nikusikilize, ili uone kabisa kwamba huyu amefikia kwenye kiwango fulani, huyu amefikia hapa, huyu amefikia hapa, huyu hata ukimwachia kanisa ina maana hiyo ina shida. Kwa sababu hata mitume wa zamani ndivyo walivyofanya, wanapiga injili alafu wanawatafuta watu waaminifu ambao wamejaa roho, alafu wanawaachia, wanaambia wewe kaa hapa, kwa sababu anapoondoka yeye hakuna kitu ambacho kitapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimwacha mtu ambaye amejaa roho, amemwacha mtu anayefanana na yeye. Na ndio maana hata Yesu alipoondoka aliacha watu wanaofanana na yeye. Hakuacha. Kwa nini asiwaache tu Mafarisayo? Kwani si alikuta dini? Alikuta viongozi wa dini wengi tu. Kwa nini asiwaachie kanisa? Ameona kwamba kama katika dini tu anafanya vibaya, je, katika kanisa langu watafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana manabii wawepo. Ni muhimu sana mitume wawepo. Ni muhimu sana walimu wawepo. Ni muhimu sana sana wainjilisti wawepo. Ni muhimu sana wachungaji wawepo. Yaani hapo kuna umuhimu mkubwa, na hilo kanisa litakuwa ni kanisa lililo hai. Kwa sababu kama huduma zote tano zinafanya kazi na karama za Mungu zote zinafanya kazi, kwa sababu hizi huduma sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ina maana kila kiungo kina sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kiungo kina nafasi yake na kila kiungo kinatumika kwa namna yake. Sasa kama kiungo kinatumika kwa namna yake, ni lazima katika kanisa hivyo viungo vifanye kazi.
Ili kila kiungo kijue kazi yake ni nini, kwa sababu hakuna aliyekuwa hapa kwa bahati mbaya. Na hata hivyo, kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake, na kila mmoja ana sehemu yake, na kila mmoja anakamilishwa kutokana na sehemu yake. Hakuna mtu anayekamilishwa kutokana na sehemu ya mtu. Kila mmoja anakamilishwa kutokana na sehemu ya kwake yeye mwenyewe. Na ndiyo maana ni muhimu sana hata zile kazi unazozifanya kule nyumbani, kule ulikoajiriwa, kule kwenye biashara, lazima uzifanye kwa uhakika, kwa sababu hukuwa pale kwa bahati mbaya. Hakuna mahali ambapo uko kwa bahati mbaya, iwe kiroho iwe kimwili, hukuwa pale kwa bahati mbaya. Maana umekuwa pale wewe kama wakili anayemwakilisha Mungu. Mungu hawakilishwi kanisani tu, Mungu anawakilishwa mahali popote. Na ndio maana tunawaona vijana wale ambao walipelekwa utumwani, wengine waliuzwa. Yule Mungu wao aliotoka nao kule alikotoka, hata kule ugenini hawakumuacha, kwa sababu wanamjua Mungu wa kweli. Sasa hata kama ukimdanganya, maana yake hadanganyiki. Na hicho Mungu ndicho anachotaka katika kanisa, kwamba neno la Mungu lipewe nafasi kubwa kuliko kitu chochote, ili mtu asije akakudanganya, ili mtu asije akakupoteza. Jana nimesema kwamba neno ni kila kitu. Neno ni kila kitu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba waaminini manabii mpate kufanyaje? Mpate kufanikiwa. Mungu anawathibitisha, waamini Mungu awathibitishe, waaminini manabii mpate kufanikiwa. Maana yake unapomwamini nabii lazima utafanikiwa, kwa sababu hakuna nabii anayesema neno kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Ukimwona nabii anasema neno kwa nafsi yake yeye mwenyewe, huyo sio nabii. Lakini ukimwona nabii anasema kwa jina la Bwana, lazima hilo neno litathibitika, liwe la leo, liwe la kesho, liwe la kesho kutwa, lakini hilo neno lazima litathibitika. Kuonyesha lile neno unalolisikia lazima litakuja kudhihirika. Neno hili unalolisikia litakuja kuthibitika katika maisha yako. Mungu anapolithibitisha lazima atakufanikisha, kwa sababu njia ile ile unayoiendea hapo mbele kuna vitu Mungu amekuwekea. Yaani sawa sawa na wale wanaoshindana. Paulo akasema mtu hawezi kushindana asiposhinda kwa halali alafu apewe taji. Anayeshindana kwa halali ndiye anayepewa nini? Ndiye anayepewa taji. Lakini kama hukushinda, maana yake huwezi kupewa taji. Kumbe taji wanapewa wale wanaoshinda kwa halali. Kuna kitu kiko pale mbele, ingawaje wewe hukioni. Mwambie mwenzako, lakini nabii anakiona. Yaani anakiona. Na kwa sababu anakiona, maana yake anapokuelekeza au anapokuonyesha njia, lazima ile njia uifuate. Usipoifuata ile njia inakuwa ni shida. Mwambie leo atasoma maandiko ili moyo wako utulie. Mwambie leo atasoma maandiko. Maana Mungu aliniambia hapa hapa kesho atasoma maandiko. Hapa hapa. Jana wakati tunamaliza. Akaniambia lakini kesho atasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nzuri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni nzuri kweli, kwa sababu huendiendi kichwa kichwa. Maana ukienda kichwa kichwa utaenda wewe mwenyewe, lakini ukienda pamoja na Bwana atakuonyesha njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani yeye anataka ufanye kwa amri yake, sio ufanye kwa amri yako. Na ndicho Mungu anachotaka. Na ndio maana Waisraeli Mungu alitaka aongoze kwa neno lake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hili neno linapokuongoza kuanzia hapo unapotoka na kule unakokwenda, kwa sababu uko hapa lakini kuna safari unaelekea. Sema amina. Mbona unakuwa mvivu namna hiyo? Au sijachemka? Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa ulipo kuna safari unaelekea, na hiyo safari unayoelekea maana yake ina hatima yako kule mbele. Kuna kitu ambacho kimewekwa pale mbele, na kile kilichowekwa pale mbele sio cha mtu mwingine, ni cha kwako. Ingawaje kwa sasa hivi ukioni, lakini tutakiona baadaye. Na ndio maana Mungu alipokuwa anawaongoza kwa neno, alitaka wafikie mahali Yesu anapodhihirishwa kwao isiwe shida. Sio wametolewa na uzima na ulinzi katika mwili, lakini katika roho walikuwa hawana kitu. Lakini lile neno Mungu analosema nao kwa kupitia wale watumishi anaowainua, maana yake ndilo litakaloweza kuwafanikisha katika ile nchi wanaopewa na Bwana Mungu wao. Na wanapoingia katika ile nchi kwa neno, maana yake lile neno litawapeleka mpaka ile siku Kristo anazaliwa, wala wao hawapati shida, kwa sababu wameenda nalo hatua kwa hatua. Kwa neno la Mungu linatakiwa uende nalo hatua kwa hatua. Usipoenda nalo hatua kwa hatua, huwezi kufika pale unapoenda, hata kama unasikia kila siku. Kusikia unaweza ukasikia lakini usielewe. Kutazama unaweza ukatazama lakini usione. Tatizo ni nini? Kwa sababu hao nao walihubiriwa habari njema kama sisi, lakini lile neno walilolisikia halikuwafaa, sababu hawakuchanganya na imani ndani yao waliolisikia. Maana yake lile unalolisikia lazima uchanganye na imani, alafu unatembea kama mtoto mdogo. Taratibu taratibu, hata kama miguu iko upande, taratibu, hata kushoto ni wakulia, pole pole, utafika tu. Sema amina kubwa. Yani utafika tu. Kule kwetu kuna msemo mmoja umeandikwa, hata mjamba hoya meza du. Nimewachanganya. Anasema hata anayekula taratibu ana meza pamoja na kula kula kwake taratibu, lakini bado ana hata mjamba hoya meza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jamani ni hivyo, mdogo mdogo kule mtaani wanaita mdogo mdogo, mdogo mdogo, mwisho umefikia pale mahali. Mwambie mwenzako usiwe kama Samsoni. Maana Samsoni tatizo lililomponza ni kwa sababu zile nguvu amezaliwa tu anazo. Sasa unazaliwa tu baba yako ni tajiri. Kila kitu kipo, wewe hujui hata chanzo cha utajiri ni nini, unaanza kukuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana hajui chanzo. Lakini wewe unafundishwa mpaka vyanzo vyote. Ni kweli umemkuta baba yako ni tajiri, lakini baba yako hakutaka kule utajiri uutumie tu hivi hivi. Anataka uwe na vyanzo. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi pamoja na wewe na vyote vilivyokuwepo. Amesema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote wanaokaa ndani. Lakini hakuachii tu hivi hivi. Lazima kuna hatua anataka akupeleke na hivyo vitu, ili upate ufahamu navyo mpaka ufikie mahali uelewe maji maji ni nini, hii ni nini, yaani uelewe matumizi ya kila kimoja, ili usipindishe matumizi ya vile Mungu alivyoviumba. Ukipindisha matumizi ya vile Mungu alivyoviumba, maana yake unakuwa unamkosea Mungu. Na hata hivyo unakosea hata yale matumizi ambayo umeambiwa uyatumie, alafu uyatumie. Maana yake hata kile unachokitumia unakikosesha, kwa sababu hata Mungu alipoweka kinywa, maana yake anajua unapomeza kuna sehemu ya chakula, kuna sehemu ya nini tena? Halafu kuna sehemu ya hewa na kuna sehemu ya nini? Na maji yakipita kwenye sehemu ya hewa kinachotokea ni nini? Habari za jioni. Sasa uone kwamba hapo ni umekosea. Kwa nini hivyo vitu vingine usikosee? Kwa sababu hata mfumo Mungu aliouweka ukienda nao tofauti, maana yake unakosea. Chakula kikienda sehemu ya hewa, hata kama kamepita kapunje kadogo tu, unaona vile? Kwa sababu gani? Kamepita sehemu ambayo sio kwake, na unauliza kabisa, huku sio kwako, umepitaje huku?
Amepata nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kameenda mahali ambapo sio kwake, hata kwa Mungu. Basi tujue lazima kumkosea Mungu. Kumbe tunafanya vitu ambavyo havifanani na Mungu anavyopenda. Mwambie mwenzako Mungu hapendi. Na rafiki yangu mmoja Mnyamwezi anakunywa pombe. Nikataka kumwambia, sasa wewe unakunywa pombe? Anasema nakunywa lakini Mungu hapendi. Anasema ninakunywa lakini Mungu, kumbe anatumia lakini anajua Mungu. Sasa lazima ujue kile ambacho Mungu hapendi. Na ndio maana Biblia inasema kile ambacho wewe hutaki kutendewa usimtendee mwenzako. Sisi ndio tunamkosesha Mungu na tunamkosea Mungu kwa mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa kama Samson, tumejikuta kila kitu kipo, tunaweza kufanya tunavyotaka, maana amejikuta na nguvu zipo, kila anachokifanya kinakubali, kwa sababu hakina elimu. Na vitu vingi visivyokuwa na elimu ndivyo watu wanavyokosea zaidi. Unajikuta tu kitu kipo, lakini elimu nacho huna. Na kama huna elimu, ngoja nikwambie, kuna walokole wengi na watumishi wengi hawana elimu, hawana elimu ya Mungu, acha ya chuoni, hawana elimu ya Mungu, lakini wanataka kumtumikia Mungu. Sijui kama upo. Hawana elimu ya Mungu, lakini wanamtumikia. Unaweza ukaitwa kweli, wewe ni mtumishi na unaweza ukaitwa. Unatakiwa muulize Mungu, ninatumika tumikaje? Ili Mungu akuonyeshe vile jinsi utakavyotumika. Kama amekuita, kwa nini asikuonyeshe na njia ambayo utapitia ili umtumikie? Kwa nini? Wenzetu sisi wanapoitwa, tunaona kina Gideon anaitwa, anauliza maswali yake yote. Kwa nini anauliza maswali? Ili awe na uhakika kwamba ajiridhishe kwamba ni mwenyewe ndiye aliyeniita, kwa sababu hata kama nikikosea, si nitamwambia, si nimekuambia hii ngozi hapa ingie maji, hii ngozi hapa ikauke, yule ni nani? Na yule niliyemwambia subiri hapa nikakuletea zawadi ni nani? Maana yake ili amuulize maswali, kwa sababu unatakiwa muulize maswali. Kwa nini usimuulize maswali? Si amekuita? Na kama amekuita, kwa nini usimuulize? Hata wewe lazima umuulize Mungu maswali. Kama unapita mahali pagumu, lazima uulize maswali. Kwa nini usimuulize? Si amesema njoni tuhojiane. Sasa kama tuhojiane, wewe unaogopa nini kuhojiana na yeye? Kuna mtu anasoma alafu daftari zimeisha, asimwambie babake daftari zimeisha, alafu anakaa kimya. Huyo baba yako atajuaje? Kwani yeye ndiye anasoma? Mungu anajua, lakini anataka kauli yako. Sio kwamba Mungu anahitaji nini? Mungu anahitaji kauli yako. Kwa sababu hata wokovu unahubiriwa, moyo wako unaamini. Kishaamini, kilichobakia ni nini? Kukiri. Kilichobakia ni nini? Wokovu unaingia. Kama unafikiri nakutania, kamuulize Zakayo. Alipokiri tu wokovu, Yesu akamwambia wokovu umeingia nyumbani humu, sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni alimkosea Mungu kwa sababu zile nguvu yeye alikuwa anaona ni kawaida tu kwamba atakachofanya chochote zile nguvu zitafanyaje, zitamrudia. Halafu mimi nilikuwa sijui wazazi wake hawakumwambia kwamba usije ukadanganywa ukanyoa hizi nywele. Maana wangemwambia kwamba usije ukadanganywa ukanyoa hizi nywele, hiyo siku utakaponyolewa na hizo nguvu ulizokuwa nazo zimeisha. Sijui hawakumsomesha. Na ndio maana tunapofundishwa na Mungu unatakiwa uambiwe ile tabia uliyokuwa nayo ili uiache. Ile dini yako iliyokufunga ile, ujue kwamba hapa nimefungwa kidini, siwezi kutoka. Na ndio maana tunapoipiga tunaipiga kweli, kwa sababu imesababisha, na ndicho kilichosababisha wakina Samsoni wakosee. Maana wale wazazi, kwa nini wasimwambie mtoto wao kwamba hiyo siku huwa wembe ukipita tu hizo nguvu basi?
Saa nyingine wamesema kama kawaida, saa nyingine walimwambia, lakini ni kawaida, hawakutoa msisitizo. Unaona? Alikuwa anajua, lakini alikuwa anajua msisitizo. Kwani mtu anajua kwamba ninaokoka tu na kwenda kanisani. Naokoka tu naenda wapi? Naenda kanisani. Lakini usipopitishwa, Mtume Paulo akasema kwenye masomo ya awali, maandiko ni masomo ya awali. Habari za jioni. Nasema yale maandiko unayoyaona yale, kama ulikuwa hujafunguka unatakiwa ufunguke. Yale maandiko yale tunayatumia, yale ni masomo ya awali. Yale unafundishwa ukianza kuokoka, ndio unapitishwa kwenye mistari hapa, Mungu hataki hivi, Mungu hataki hivi. Inafikia mahali umeshajua kuomba, umeshajua sasa na maandiko yanasemaje, eh? Labda mtu hajanielewa. Yesu amesema wafunuliwe akili zao ili wafahamu maandiko. Maandiko yanataka mtu aliyefunuliwa akili. Kama akili zako hazijafunuliwa huwezi kuyafahamu maandiko. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema hiyo sio damu na nyama iliyokufunulia hili. Kufunuliwa maandiko sio damu na nyama. Kwa sababu kwa damu na nyama tunaweza kuyachukua kama vile jinsi yalivyokuwa. Unaweza kuyachukua kama yalivyokuwa tu. Lakini ndani ya maandiko kuna kitu kimejificha kama hapo kwenye kabati. Ina maana hakionekani. Lazima uchukue, ukisoma maandiko lazima uchukue kile kilichokuwa ndani ukiweke peupe ili kiwafungue watu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa kile kilichokuwa ndani ukawapa vile vile, ukawalisha vile vile, ni sawa sawa na mtu anayewalisha watu makaratasi au magazeti. Kwa unafikiri ni fashion ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanafikiri Biblia ni ya kiroho. Biblia sio ya kiroho. Funguka akili. Biblia ili iwe ya kiroho mpaka ahusike wa kiroho. Asipohusika wa kiroho, yenyewe sio ya kiroho. Si unaweza kuoa kama Suleimani na wewe ukafurahi ukasema alikuwa mtumishi wa Mungu na mimi mtumishi wa Mungu, na kila anayempenda namuoa. Kila anayepita mbele yangu naambia Bwana Yesu asifiwe. Kila macho yangu ambayo na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingekuwa ya kiroho, lakini sio ya kiroho. Ili iwe ya kiroho mpaka ipate mtu wa kiroho ili aifunue kile kilichokuwa ndani. Kwa sababu Mungu amejificha kwenye yale maandiko. Mungu amejificha pale. Ili yule Mungu aonekane, ni lazima apate mtu aufunue yule Mungu aliyekuwa pale ndani kwenye maandiko ili yawe hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ile zege ya dini yake, yaani kile kilichokufunga. Waisraeli, Biblia tunaposoma mpaka leo, ule utaji wa Musa bado ule ung'avu wa hapa ule. Maana alipopanda mlimani, ule mwanga wa Mungu umempiga hapa, yaani hapa pamesafishwa mpaka ile wingu likaja kuganda hapo hapo. Kila anayemtazama hivi lazima anatazama chini. Ndio maana mpaka leo ule utaji haukuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kule kufundishwa kawaida. Umekwenda kwenye semina hii, umekwenda kwenye semina hii, umekwenda kwenye kanisa hili, hazikusaidii. Haziwezi kukusaidia. Kwani wewe hujaenda, zimekusaidia nini? Nyingi tu umeenda. Na huduma nyingi umeenda mpaka na watu wakubwa, zimekusaidia nini? Unafikiri kufundishwa tu na mtumishi mkubwa, unafikiri ndio kufanikiwa au ndio kutoka? Sio hivyo. Unaweza ukasikia ukaburudika kwa muda ule, lakini kwa kipindi tu kile kitu kikafanyaje? Kikatoweka. Mbona mnazunguka sana? Mimi nikisema sitaki watu wazunguke zunguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikisema sitaki watu wazunguke zunguke, Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu watulie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ufunuo hapa. Ukipita unampoteza. Wewe unafikiri nasema sema tu. Mimi sisemi semi tu. Yaani unampoteza. Kwa sababu hapa tunatafuta mbingu ifunguke ili vitu vishuke. Usipewe pumba au usipewe kwa mazoea. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hasa wengine walizoea ni vitu vya nini? Vya kawaida kawaida. Na ndio maana kule kwenda huku na kwenda huku nikasema hakukusaidii. Ndicho kile kitu. Sio kwamba Samson hakusikia. Amesikia kwamba Mungu amesema wembe usipite kichwani pako. Akajua tu wembe haupiti kichwani, ukipita ikaishia hapo, lakini hakuna msisitizo. Na ndio maana ikawa rahisi kukosea. Sisi tunakuwa na msisitizo wa neno la Mungu ili likae ndani yako kwa wingi. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mnalolifanya kwa tendo au kwa neno, nasema fanyeni yote katika jina la nani? Katika jina la Bwana. Na ndio maana tunatoa msisitizo ili ile tamaa ya kimwili iondoke, kwa sababu neno ndio linalotoa tamaa ya mwili. Mwili unabaki uko pale pale, lakini huo mwili ili upoe lazima neno la Mungu liwepo. Mwili hauwezi kupoa kama hakuna neno la Mungu, maana neno la Mungu likiwepo na hofu ya Mungu itakuwepo. Haleluya. Hasa Samsoni alikuwa hana neno lolote, na ndio maana ilikuwa rahisi alipolazwa tu kwenye, amelazwa kwenye nini? Kwenye mapaja. Samsoni amelazwa kwenye mapaja, wewe tukasome. Delila akamchukua kwenye mapaja siku ya kwanza, akamdanganya. Siku ya pili akamdanganya, siku ya tatu akamwambia nakuacha. Tayari alikuwa amemfia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefanyaje? Maana sio kumzimia, ni kumfia. Siku ya tatu akawekwa tena. Akaambia sasa uniambie ukweli. Aliposema tu ukweli, yule naye akaonyoa nyoa nyoa. Samsoni, Wafilisti hao. Hakuna. Hakuna. Delila ameshachukua nguvu. Mwambie mwenzako kutazama Delila asije akakunyang'anya nguvu. Maana kuna Delila anaweza kukunyang'anya nguvu zako bila kujua. Kwa sababu gani? Umewekwa mahali ambapo hukutegemea kuwekwa. Na hata kama umepazoea, lakini hapana uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana nini? Sema kwa nguvu basi. Hapana uzoefu. Ndio maana Samsoni pamoja na siku zote hizo, lakini hapana uzoefu. Watu chui utakuta kwa chumba cha mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungefundishaje? Kwa sababu lazima tunapotaka kutoka, lazima kuna mambo tunapopitia kwamba tupite hapa ili mtu ajue kabisa kwamba nikipita hapa, nikikosea tu nguvu zangu zimeondoka. Shetani anatafuta kila mbinu ya kukunyang'anya kile unachokipata. Wewe unaweza usijue thamani ya kile unachokisikia, lakini shetani anajua thamani yake kuliko vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Kwa sababu si anajua, yeye anajua kweli, yule anatoka mbinguni. Anajua ukweli uko wapi, uongo uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kanisa liwe hai, lazima huduma tano ziwepo. Zikiwepo hizo, hilo kanisa haliwezi kuyumba. Ukiona kuna wanaoyumba humo ndani, Yuda hakosekani. Sasa ukiona hapo ndani kuna Yuda hakosekani. Lakini mradi unakuja na unasikia. Ipo siku sijui Yesu alikuwa anamgusia Yuda kwamba unajua utanisaliti. Angekuwa anamgusia gusia. Yesu alikuwa anajua tu kwamba huyu Atakuja kunisaliti, ndio maana alikuwa hamgusi. Na sasa sisi hapa hatutaki msaliti, na hatutaki msaliti atokee. Tunataka sisi wote tuwe na mwisho mwema. Kile tunachokisikia tuone faida yake, tuone matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kwamba hakuna nabii anayesema neno kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anaposimama na Mungu anapomsimamisha, anamsimamisha kwa ajili ya watu. Na nabii akishajua kwamba mimi nimesimamishwa kwa ajili ya watu wala sio kwa ajili yangu, atashika adabu na kushika neno la Mungu, na atamtii Mungu na kushika neno la Mungu kama linavyotakiwa lishikwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa hivi ili tujue njia tunayoiendea. Usiwe kama yule mlokole wa kawaida. Unajua kuna walokole wa kawaida, na ndio maana watu hawaoni mabadiliko. Ule wa kawaida. Ukiwa mlokole wa kawaida, huwezi kuona faida ya kuwepo kwako hapa. Lakini ukishavu ile kawaida na mazoea, unajua kabisa kwamba mimi sio kawaida, kwa sababu Mtume Paulo alisema neno zuri, akasema vitoto vyangu vichanga ninawaonea shauku, maana nataka Kristo aumbike ndani yenu. Unafikiri kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu anajua Yesu anapoumbika ndani ya mtu, huyo mtu atakuwa sio yeye, ila ni Yesu aliyokuwa ndani, aliyoumbika ndani yake. Kwa hiyo sisi wote hapa tunatakiwa kila mmoja Yesu aumbike ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akiumbika ndani ya mtu, huyo mtu atakuwa sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna neno linalokuja kwa bahati mbaya. Hebu simama usome. Hebu soma Wafalme wa Pili. Soma mlango wa 7 ukianzia mstari wa kwanza. Twende kwa manabii kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Soma na Biblia zimebebwa kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninyi msikilize huku, hiyo Biblia iache, haikusaidii. Kinachoweza kukusaidia ni hiki kinachosomwa huku. Hicho hakikusaidii. Kwa sababu hapa tunazungumza na moyo, hatuzungumzi na maandiko. Eti sasa utaandika mangapi? Utasoma mangapi? Hapa andiko ni moja tu. Au mengine yote yanakuja kama umeme. Wafalme wa kwanza, wa pili. Mfalme wa pili mlango wa 7. Hebu anzia mstari wa kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Yanasemaje? Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Hilo neno unalolisikia, neno la Bwana linalokuja juu yako. Na linakuja juu yako, kuna kitu ambacho kimebebwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema lisikilizeni neno la Bwana, alikuwa hajiambii peke yake, alikuwa anawaambia watu kama ninavyowaambia nyinyi leo hapa, kwamba mnatakiwa mlisikie neno la Bwana. Maana yake kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Ndio maana anakusikizisha hilo neno kwamba sikia hicho kinachokuja. Na hicho kinachokuja sio cha kwangu mimi, ni cha Mungu. Sema amina.
kesho panapo saa hii,
Kesho panapo saa hii,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli,
kwa shekeli, langoni pa Samaria.
langoni pa Samaria. Inatosha kwanza. Sikizeni kinachofuata. Na kwa nini hilo neno limesemwa? Kwa sababu kulikuwa na njaa. Njaa ndio iliyofanya mpaka neno la Bwana likashuka kwa ajili ya kuleta chakula. Kuwepo kwako hapa, unapoambiwa lisikilize neno la Bwana, ni kwa sababu ya njaa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kwa njaa yako na kiu yako ya haki ulisikilize neno la Bwana. Sasa hili alisema kwa namna ya kibinadamu, lakini ndani yake kuna kitu ambacho tunatakiwa sisi tujifunze.
Tuishie tu hapo, kwa sababu Mbeya hakuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekwambia Mbeya kuna njaa? Eti nani anakuambia? Eti kuna njaa mzee? Hey, maana huko tu kwenye lango la Samaria. Hili ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yani ukiona hapa hii huduma imefika hapa, yani ni lango la mbinguni. Na mahali hapa panatisha kama nini? Wewe unaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Unaweza kusema kwamba ni historia, kumbe si historia. Hapa na mbingu iko hapa. Mbingu iko hapa. Yaani sio kwa kufumba macho. Mbingu iko hapa. Ninakuambia kitu ambacho ninaanza kukiona mimi kabla hujakiona, kabla sijakisema mahali hapa. Sasa nakufumbia nini? Au nakuwa na uoga wa nini wa kuongea? Kwa sababu ninajua kama sio Bwana nisingekuwa hapa. Sasa kwa sababu Mungu amenifanya niwe hapa, lazima nikuambie kwamba lisikie neno la Bwana. Mbingu iko hapa, inakusubiri wewe tu, kwamba kuna njaa ya kiroho, pia kuna njaa ya kimwili. Ina maana Mungu amekuja kukufungua kwenye hilo tatizo la njaa. Maana yake hiyo njaa isiwepo tena, kwa sababu neno la ufunuo limekuja, na neno la ufunuo ni yote katika yote. Ukilipata hilo umepata vyote. Hey, yaani hapa umekuja kutengenezewa njia. Sema hii. Hapa umekuja kutengenezewa nini? Umekuja kutengenezewa njia. Yohana alisema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, yanyosheni mapito itengeneze njia ya Bwana. Yohana Mbatizaji huyo. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa kama hakuna mtu aliyemtangulia. Lazima kuwe na mtu aliyemtangulia. Maana hata Yesu yeye ni Mungu mwenyewe, lakini alimtanguliza Yohana Mbatizaji. Akamwambia tangulia ukanitengenezee njia, maana nataka kuja kufanya vitu. Lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvielewe. Yohana Mbatizaji alitangulia, akasema kila mlima ukashushwe, kila korongo lifukiwe, palipoparuza panyoshwe. Mwambie mwenzako amekuja kushusha mlima,
Amekuja kushusha mlima.
amekuja kufukia makorongo. Hey, pale ambapo pameparuza amekuja kusawazishwa. Pamekuja kufanya nini? Pamekuja kusawazishwa. Maana yake nimekuja hapa kwa ajili ya kusawazisha pale palipokuwa na ukakasi, na maana yake ule ukakasi hautakuwa tena, kwa sababu Yesu akija anafika mahali tambalale ambapo hakuna shida. Sema amina. Maana moyo wako umeshaandaliwa, na moyo ukishaandaliwa, maana yake Yesu akiingia wala hapati shida. Ni sawasawa na vile jinsi alivyoingia Yerusalemu. Lakini Yerusalemu alilia, anatafuta mwanapunda akamfungueni. Umekuja kufunguliwa katika jioni hii ya leo. Vipimo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako moto unawaka Mbeya.
Moto unawaka Mbeya.
Nasema hivi vitu tupate kujua kwamba wale waliokuwa wanasababisha ufikii kwenye kile ambacho unakitamani. Maana akasema ninachokitaka sikioni, ninachokitaka sikifanyi, kile sio kitaka. Kuna shida ni nini? Kuna milima, kuna mabonde, kuna makona makali yanahitaji mtu anayeweza kuja kuyasawazisha. Nimesema hakuna mtu yoyote anayeweza kufanikiwa kama hakuna aliyemtangulia. Nyumbani kwa mchungaji lazima atazaliwe mchungaji. Umesikia mchungaji amesema vipi? Amesema kwa kweli. Amesema alitaka na mchungaji, maana alikuwa ni mchungaji. Mbona huku mwema kwa mwalimu? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji lazima awe mchungaji. Mwalimu lazima atokee mwalimu kwa sababu ndiye aliyetaa. Yaani hivyo hivyo mwinjilisti lazima na mtoto wa mwinjilisti. Na mtume lazima watoto watakuwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna mtu anayefanikiwa kimwili au kiroho kama hakuna aliyemtangulia mwenye ufahamu. Lazima awepo. Umewaona hawa wamefanikiwa kwa sababu walikuwa wanafuata hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unataka kufanikiwa lazima ufuate hapa nyuma. Kule wimbo sen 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 sen.
Malumbi sensema sensema.
Nipe mic kwanza.
Sensema malumbi
Aliko mwanya, aliko papa, aliko mwanya, aliko papa.
kumwanya kangi ali kumwanya kangi papa.
Bombo fijo, bombo fijo, kambandele. Bombo fijo, bombo fijo, kambandele. Aliko mwanya, aliko papa, aliko mwanya, aliko. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna aliyekutangulia, yani kutoka kwako wewe ni shida kweli. Lazima kuwe na mtu ambaye amekutangulia. Kama Yesu aliweka mtu anayemtangulia, wewe ni zaidi. Alafu sasa yule aliyekutangulia alivyo, na ndivyo utakavyokuwa. Mafanikio yake ndio mafanikio yako wewe. Akikosea yeye ndio kukosea kwako wewe. Kupata kwako yeye ndio kupata kwako wewe. Yaani inatokana tu aliyekutangulia yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa anategemea mkono wake, yani alikuwa anategemea nguvu zake,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
akamjibu Elisha akasema, tazama, anasema kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je?
je, jambo hili lingewezekana?
Anamwambia, je, kama Bwana angefanya madirisha, kwa neno hilo ungelifanya, jambo hili lingewezekana? Yaani analeta dharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana kuleta dharau kwenye neno la Mungu. Ni vibaya sana kumdharau mtu, hujui huyo mtu yukoje. Ni vibaya sana kumsema mtumishi wa Mungu, hujui ana uhusiano gani na Mungu. Kama hujui uhusiano wa mtu na mtu au hujui uhusiano wa mtu na Mungu, usiseme. Ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya kuliko unavyofikiri. Unaweza usipate ukoma wa kibinadamu, lakini ukoma wa kiroho. Unaweza usife kibinadamu, lakini ufe kiroho. Zaidi ya hayo yote, unaweza kufa mzima mzima kiroho na kimwili. Kwa sababu gani? Umemsemwa asiyesemwa. Watumishi hawasemwi. Yaani wewe ni mwiko kabisa, kwa sababu hujui uhusiano wake yeye na Mungu. Hata kama umeenda hukufanikiwa mahali, hata kama umeenda halikutokea ile unalolihitaji, kaa kimya. Hata kimya ni jibu. Sikiliza, huyo akida analeta mzaha, neno limetoka kwa Mungu na Mungu anataka kuwaponya watu wake, halafu yeye anasema yani Mungu angeweka madirisha mbinguni, neno hili lisingewezekana. Yaani ingekuwa ni rahisi sana kama Mungu angeshusha kutoka huko juu. Mtu mmoja akaniambia kila kitu Mungu, kila kitu Mungu, kila kitu Mungu. Huyo Mungu anavidolesha hapo kwenye mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vibaya kweli. Usijaribu kusema kitu ambacho Mungu anasema, kwa sababu anayesema ana uhusiano wake na Mungu. Wewe je, unajua uhusiano wake huyu na Mungu? Kama hujui uhusiano wake, usiseme. Watu wengi wamekufa kiroho kwa sababu wanaingilia kazi za Mungu mahali ambapo sio hawakutakiwa waingilie kazi. Wanatakiwa wafanye, kumbe vitu hawatakiwa wafanye wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale mitume wanaosemwa semwa, ingekuwa ni mitume waliosimama kweli, mbona watu wangeadhibiwa sana? Lakini na wenyewe kwa sababu wengi wanababaisha.
Lakini kama una neno la kweli, wewe tania watumishi wako sema sema uone. Au akwambie kitu alafu unaanza kumzungusha zungusha, usimzungushe. Umwambie ndio mzee, tumalizane hapa hapa, yasiende huko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile chakula anachokupa ni chakula cha kweli, na kinywaji kile anachokupa ni kinywaji cha kweli. Hakutumwa na mtu, ametumwa na Mungu. Lile neno alisema kesho yao. Hili neno unaolisikia ni la kesho yako. Na wakasikilizeni, kesho kibaba hicho kitauzwa. Njaa iliyowapata, maana yake yeye anatoa neno la unabii kutoka kwa Bwana kwamba sasa watu wajipe moyo, maana kesho. Lakini akida yule, kwa sababu yuko juu ya mambo yote, anakula kwa mfalme, mfalme anamtegemea, mambo yote yanafanyika, anaangalia wenzake mpaka wengine wa mama anatoa mtoto wamle, alafu kesho wamle na mwingine. Ushai kusikia hiyo kwamba mama anatule leo mtoto wako, kesho utakula wa kwangu, wakatokosa wakala, kesho leta wa kwako, akataa. Vita mpaka kwa mfalme. Kwani mfalme asilarue mavazi? Mpaka watu wanakulana kwa sababu ya njaa. Alafu neno la Bwana linakuja linasema kwamba kesho majira kama haya kibaba cha mavi ya njiwa kitauzwa kwa shekeli na unga mzuri utauzwa. Lakini hata hivyo mtu analeta dharau. Usilete dharau. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa kwa Mungu, huyu hakuelewa, atajua namna ya kukuelimisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa.
Amina kubwa.
Akafanyaje yule akida?
Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona
Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona
kwa macho yako, lakini hutakula.
kwa macho yako, lakini hutakula. Yaani amesikia neno na utabiri ule utatimia, ataona, lakini hatakula. Yaani sasa kusema umesikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kile ulichokitarajia hutakipata. Kwa sababu gani? Kuna kitu ulichokiweka moyoni mwako, kuna dharau uliyoiweka, kuna dharau uliyoionyesha. Mwambie mwenzako, lakini sio kwangu, na kwangu haitatokea, kwa sababu nimeamini kwa moyo wangu wote. Mbona unasema kidhaifu? Na kwa akili zangu zote na kwa roho yangu yote.
Na kwa roho yangu yote
Au na wakwaza? Sasa ninaona wale wa wa zamani wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utaona lakini huta sema mimi nitasikia na nitaona kile nilichokisikia katika jina la Yesu.
na nitaona kile nilicho katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na iwe hivyo.
Na iwe hivyo. Amen.
Akida akakwaje?
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma,
Basi yule akida akafanyaje? Ameona lakini maana yake amefanyaje?
hata kula. Manake
Maana yake
Alinyoka.
maana alikanyagwa na watu. Tutafikia huko. Alikanyagwa na watu ile siku watu wanagombea chakula. Kwa sababu yuko pale mlangoni, akakanyagwa akaanguka, akafanyaje? Ndio maana kaambiwa utaona lakini huta. Kwa neno la nani? Sema kwa neno la nani?
la Elisha.
Sema kwa neno la Bwana. Kwa hiyo usidharau neno la Bwana, maana linapitia tu. Ndio maana Yohana Mathayo anasema mimi ni sauti. Kwa nafikiri kwa nini nimetanguliza lile neno? Kuonyesha kwamba mimi hapa ni sauti ya mtu aliye nyikani. Lakini lile neno sio la kwangu, lile neno la Bwana. Maana yake Bwana ndio anayesema na wewe. Maana yake Mungu ndiye anayesema na wewe. Wala usemi na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akafikiri Elisha anaotaota, kumbe Elisha haoti, anasema neno la kwa nguvu. Basi neno la onyesha uhai ndani yako. Mbona unaonyesha udhaifu wengine? Umechoka? Unataka nikubebe? Hata mimi nimechoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
penye lango la mji, wakasemezana, hawa watu wenye ukoma ndio kisababisho cha njaa kuisha wapi? Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kisababisho cha nini? Sema mwambie mwenzako, unajua mimi ndio kisababisho cha njaa kuisha Mbeya.
Cha njaa kuisha. Mbeya.
Maana wewe ndio kisababisho cha njaa kufanyaje? Kuisha. Lazima ujijue hivyo kwamba mimi ni kisababisho cha njaa kuisha Mbeya. Maana yake Mbeya haitakuwa na njaa ya neno la Mungu tena,
Amina.
kwa sababu kama waliotangulia walikuwa na njia nyingine, milima imeshashushwa,
Amina, amina.
makorongo yameshafukiwa, makona yameshanyooshwa, kule kulikokuwa na mabonde pale yamefukiwa, na wenyeji wa mji wanayeyuka. Sema amina.
Wanayeyuka.
Maana wenyeji wa mji lazima wayeyuke.
Amen. Amen.
Wakoma wakawa kisababishi, wakasema tutaingia mjini, mjini kuna njaa,
Wakasema, tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Haya, twende jeshi.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio, ndio,
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
ndio. Sikiliza maamuzi yako wewe, vile jinsi ulivyojitoa, maana yako umejitoa mzima mzima, kwamba lolote. Maana wale Washamu wale wakoma walijitoa wazima wazima, kwamba potelea mbali, tukiingia mjini watatuua, tukienda kwa kambi la Washami wakituacha hai, wakituua sawa, lakini afadhali twende huko. Ndivyo inavyotakiwa mtu wa Mungu, kwamba kama unataka kufanikiwa, lazima mtu anayetaka kumfuata Yesu ajikane nafsi yake. Na kama unataka kufanikiwa, ni lazima ujitoe kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, kwa sababu Bwana Mungu wako lazima umpende kwa moyo wako, yaani usimpende kwa sababu. Na wale wakoma ilikuwa ni kisababishi, kama ilivyokuwa wewe ni kisababishi tena kikubwa sana.
Amina.
Unaweza ukajidharau, lakini wewe sema mimi ni kisababishi cha Mbeya kufunguliwa na kuachwa huru na matapeli na wachawi na wanga na majini na mapepo kwa jina la Yesu.
Mimi ni kisababishi cha Mbeya kufunguliwa na kuachwa huru na matapeli na wachawi na wanga na majini na mapepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Na walipofika kwenye kambi, walipofika kwenye mwanzo wa kimo cha na miendo ya kishindo cha mafarasi,
mwanzo wa kimo cha Washami, kwa kishindo cha jeshi kubwa,
wa kishindo cha jeshi kubwa.
Washami wakaambiana,
Mwambie mwenzako, mimi ni jeshi kubwa.
mimi ni jeshi kubwa
Kwa kishindo cha jeshi,
kubwa
kwa kishindo cha jeshi.
kubwa,
Mwambie mwenzako, mimi ni jeshi kubwa, maana kishindo changu kiliwafukuza Washami.
maana kishindo changu kiliwafukuza Washami.
Wenye vyeo wote wamekimbia. Sasa wewe jiulize, wale wote wenye vyeo, machifu sasa hivi wanahangaika. Mizimu sasa hivi, ngoja nikwambie. Sasa hivi hapa nilivyosema tu mizimu, nikaona mapango huko kwenye milima na yani kuna giza, alafu kuna madude yanaingia kwa ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Yanaingia kwa ndani, yani kama manjemba manjemba hivi, yote akifika anaingia, kwa sababu sema kimeumana.
amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina. Washami wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti.
Washami wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli. Tazama JBF Mbeya wameazima watumishi.
Amina.
So unaona jibu akasema aka kafupi aka akapimba akapimba aka. Chomekea basi neno Kinyakyusa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akasema tazama mfalme wa Israeli ameazima majeshi ili aje apigane na sisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo waliposikia kile kishindo, jamani, Mungu anatisha.
Amina.
Eti wakoma vidole hawana, lakini Mungu aliwasikizisha Washami kishindo cha watu ambao hawana vidole vya miguu wala vya mikono.
Afu hawajala.
Halafu wana siku nyingi hawajala, wana njaa, wameenda kwa kubahatisha kwamba tukipona sawa, tukifa sawa, maana tutakufa tuna sema, lakini sio kwangu mimi.
Lakini sio kwangu mimi.
Sema mimi nitaishi na nitasimulia matendo ya Mungu makuu, kwa maana sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu.
Mimi nitaishi na nitasimulia matendo ya Mungu makuu, kwa maana sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu. Wamewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Wamewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado,
Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado,
wakaziacha hema na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
wakaziacha hema na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Wakakimbia wapate kujiponya. Wakakimbia, sema wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Ndivyo ilivyotokea leo,
Amina, amina, amina.
maana wamekimbia ili wajiponye, lakini hawatapona kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Amina. Amen.
Maana walitawanyika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Maana kimeumana.
Amina, amina, amina. Amina. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Matumbo yao kwanza, wakala wakanywa.
Ndiyo. Alafu wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha kwanza, wakasema hakumuona Yesu mbele, hakumugusha.
Amina.
Nasema unapomuona rais ndio pa kumpa mkono.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa umemuona wewe mtu mkubwa, halafu unaogopa, ndio unatakiwa ukimbie, ukifika unampa mkono. Kwani imetokeaje kwa Bartimayo kipofu? Walikuwa wanamzuia Yesu mwana wa Daudi, wanamzuia Yesu mwana wa Daudi, wanamzuia Yesu mwana wa Daudi. Anambia wewe huoni, unataka nini? Acha sisi tunaoona tuone vitu. Hapana, mwana wa Daudi. Mkubwa akasimama, akasema kuna nini? Akasema si yule kipofu. Akasema mwiteni aje. Akaenda. Alipofika akamwambia unataka nikufanyie nini? Pale kwa kumuona mkubwa ndio pa kumpa mkono. Mkono wa mkubwa. Mariamu alipofika kwa shangazi yake Elizabeti, salamu yake kusikiwa tu kwenye masikio yake, katoto kakaanza kucheza wapi?
Kalicheza tumboni.
Eti kakaanza kucheza wapi?
Tumboni.
Katoto kakaanza kucheza.
Tumboni.
Akamwambia umebarikiwa. Leo umebarikiwa kwa sababu utakapoingia kile kishindo chako kusikika tu, kuzimu yote inataharuki.
Amen. Amen.
Kile kishindo chako tu. Usifikiri kwamba neno la Mungu linakuja kwa bahati mbaya. Haliji kwa bahati mbaya, lina makusudi.
Amina, amina.
Kwa nini tunajifunza kutoka kwa wakoma?
Amina.
Kuonyesha kama wakoma wamefanya tendo kubwa namna hiyo, sisi ni zaidi.
Amen. Na sisi tunanyamaza.
Na sisi tunanyamaza.
Mkingoja hata kutakapopambazuka,
Tukingoja mpaka kukipambazuka,
madhara yatatupata.
madhara yatatupata.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko,
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hakuna mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha.
wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami.
Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, nitaonyesha walivyowatutendea sisi Washami.
Wanajua ya kuwa tuna njaa.
Sikiliza, unajua nimekwambia manabii ni top. Mfalme anataka apindue neno la nabii, lakini halipinduki.
Amina.
Yaani anataka aseme hawa wametuotea. Unaona, yaani ndio ushauri wake. Wametuotea hawa, wameenda kujificha ili tukienda sisi kung'ang'ania zile kambi zao, wao wanaingia mjini ndio wanaanza kutushambulia tumalize mpaka huko tulipo, ili watuteke wazima wazima. Ndio mawazo ya nini? Ya mfalme.
Mfalme.
Lakini hawakujua kama kuna neno la Bwana ambalo limetamkwa. Wapote watakapoinuka kwa njia zozote, watoke juu, watoke chini, watoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wakinena neno lolote juu yako halitafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Wakitaka kupindua, wakitaka kugeuza, vyovyote vile watakavyoweka, wakuite majina yote wamalize, lakini nasema kwa Yesu mimi sing'oki ng'o.
Amen. Amen.
Wakupandishe wakushushe, lakini waambie mimi sitoki. Atokee nani aseme lolote lile, lakini nasema Yesu ni Bwana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hebu sikiliza mfalme alivyotaka kupindua neno.
Akasema, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutawapata kuingia mjini.
Akasema basi wametoka kituoni ili kujificha bondeni, wakisema wakitoka tu mjini tutawakamata hai, tena tutawapata kuingia mjini.
Na mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema,
Mmoja wapo akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu
kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia,
na watoe farasi watano katika hao waliosalia
waliobaki ndani ya mji.
walio ndani ya mji.
Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake.
Tazama, walikuwa kama mkutano mzima wa Israeli waliobaki ndani yake.
Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia.
Tazama, walikuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia.
Tukawapelekea
Ninakumbuka wana wa Israeli wakaambiwa ile siku ya mwisho mnachinja kondoo, kila mmoja mnaweka nini, halafu kila mmoja akatake vyombo kwa jirani.
yake.
Ndivyo ilivyotokea. Wale watu kwa uoga tu wa kile kishindo cha wakoma waliacha farasi, waliacha vyakula, waliacha na kila kitu, na hata njiani maana mavazi yanakuwa ni mzigo, wanatupa. Sema hii, mwambie mwenzako ndivyo itakavyotokea.
Ndivyo itakavyotokea.
Wale wale adui zangu ndio watakao niacha mimi nifanikiwe.
Wale wale adui zangu ndio watakaoniacha nifanikiwe.
Sema hii. Wale wale maadui zako ndio watakao kuacha wewe ufanikiwe. Ndio maana ukaambiwa ombea adui yako asife, ili unapobarikiwa akupigie nini?
Saluti.
Hey. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Basi unajua mnajua kucheza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo
Kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo
walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi.
walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi.
Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme.
Wale watu waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme.
Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami.
Basi watu wakatoka wakaziteka
Hema za Washami.
hema za Washami.
Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli.
Ikiwa kipimo cha unga mzuri. Mwambie mwenzako leo habari njema.
Leo habari njema.
Kipimo
Kipimo Kizuri cha unga kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana.
Kipimo kizuri cha unga kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, Sawa sawa na neno la Bwana. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako ndivyo itakavyotokea kwangu.
Ndivyo itakavyotokea kwangu.
Neno lililonijilia litakuja kunifanikisha na kunitoa
Neno lililonijilia litakuja kunifanikisha na kunitoa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kama kuna mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Maana ndivyo ilivyokuwa kwamba wale wale waliokuwa ni maadui ndio watakao kutengenezea njia ambayo itakufikisha kwenye hatima yako.
Ndio. Amina. Amina, amina.
Wale maadui wale ndio wanakutengeneza, ndio wanakuinua viwango. Kama unafikiri nakutania, kamuulize Nebukadneza. Anafikiri anawaua wakina Daniel, Meshaki na Abednego, kumbe ndio anawapa kiwango. Yeye mwenyewe ndio anapandisha juu.
Amina.
Wale wale wanaokutaka kukushusha chini, wale wale ndio wanakupandisha kiwango.
Amina, amina, amina.
Kwa sababu gani? Wale wamepanga vita kwa ajili ya kupigana na Israeli, lakini hawakujua kwamba Israeli kuna Mungu wa kweli. Wanapanga vita ya kupigana na wewe, lakini hawakujua kwamba una Mungu wa kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangekuwa wanamjua Mungu wako, nakwambia mbona angepiga saluti mapema. Na hata hivyo wameishapiga, ni ile jeuri tu.
Amina.
Ni ile jeuri tu, lakini wameshapiga.
Amina, amina. Amina.
Aliyekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Aliyekudharau siku moja atakusalimia.
Mia.
Oh, aliyekudharau siku moja oh, atakusalimia.
Siku moja atakusalimia kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima.
Oh, atakusalimia. Oh, atakusalimia. Oh, atakusalimia. Amina, amina.
Amen. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alimtegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa.
Na mfalme akamweka yule akida ambaye alimtegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni. Tumkanyage akida leo. Leo ni siku ya kumkanyaga akida. Kanyaga akida, kanyaga. Ni siku ya kumkanyaga akida.
Haleluya!
Haleluya, haleluya.
Tunakukanyaga akida, tunakukanyaga, tunakukanyaga, akanyaga, akanyaga,
Mkanyage akida. Tunamaliza sasa. Ona papa papa. Endelelelele. Kanyaga, kanyaga.
akanyaga, akanyaga, akida unakufa, nakukanyaga, unakufa, nakukanyaga, unakufa, nakukanyaga, nakukanyaga, kanyaga, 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 kanyaga.
Kanyaga akida. Kanyaga leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga akida. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Kanyaga akida. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga akida.
Oh, ribo saki kara boshika masaka.
Oh, pa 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 pa. Haleluya, haleluya. Hey.
Oh, ribo shika.
Tumeshateka nyara na akida, tumekanyaga. Haleluya.
Amen.
Hey. Mwambie mwenzako leo ni siku ya nne.
Leo ni siku ya nne.
Ni kukanyaga akida.
Ni kukanyaga akida.
Kanyaga wachawi wote.
Kanyaga wachawi wote.
Vikwazo vyote na vizuizi kanyaga.
Kanyaga, kanyaga.
Na kila adui anayeinuka utamweka chini ya nyayo zako, sema amina.
Amen. Kanyaga. Haleluya. Haleluya.
Hey. Amen.
Amina.
Amen. Ehe.
Akida akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu
Akida akafa kama alivyosema mtu wa Mungu.
aliyenena hapo mfalme alipomshukia.
Aliposema hapo mfalme alipomshukia. Neno la Mungu basi inatosha. Neno la Mungu likatimia kama yule mtu wa Mungu alivyofanyaje. Na neno la Mungu nao lisikia litaenda kutimia kwako katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana umelisikia neno la Bwana. Lile ulilosikia hubaki kama vile jinsi ulivyokuwa. Maana Mungu amekutoa mavumbini, amekukatisha na wa. Sema amina.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa. Kwamba kishindo chako kikisikika tu, kila kifungo na kila minyororo inakatika yenyewe. Unayaamini hayo?
Amina.
Lazima uyaamini hayo. Kwamba yani ni lazima Mungu uliyekuwa naye anatisha. Na kama uamini, kajaribu kwa lolote lile. Kajaribu kwa lolote. Alafu kesho uje utoe ushuhuda. Lile ambalo unaona limeshindikana. Wewe Kalifanye leo uone kama halitafanyika.
Amen. Amina.
Na likishafanyika itakuwa ndio tabia yako kila siku.
Amina.
Kwa sababu adui zako hatakuwa na kitu kwako.
Amina.
Yesu ameshasema huyo mkuu wa ulimwengu ameshuka, lakini hana kitu
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
Nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
Nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
Nataka
Kufanana na Yesu
maisha yangu.
Nataka kufanana na Yesu maisha yangu. Nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
Maisha yangu, maisha
yangu.
Nataka kufanana na Yesu maisha.
Nasema maisha yangu.
Maisha
yangu.
Maisha
yangu.
Nataka
kufanana na Yesu Oh, moyo wangu.
maisha.
Moyo. Nataka kufanana na Yesu. Nasema moyo wangu.